Kutoka studio namba 1 kwake Catherine Kahabi, ninakukaribisha katika uchambuzi jioni ya leo. Ni mimi Aziz Hashim na studioni siko peke yangu, niko na Elvan Stambuli, mwandishi mkongwe na mchambuzi. Na mada tunakwenda kuizungumzia leo ni kuhusu kupotea kwa mwandishi wa MCL, Mwananchi Communications Limited, anaitwa Azory Gwanda, na leo ni siku ya 17 tangu alipotoweka. Stambuli, karibu kwanza studio.
Nakushukuru bwana.
Unazungumziaje kupotea kwa huyu mwanahabari mwenzetu?
Kupotea kwa Azory Gwanda ni kitu ambacho kimeshtua watu wengi. Kimeshtua watu wengi kwa sababu si Tanzania tu. Nilikuwa napitia pitia kwenye mitandao mbalimbali, nimegundua kwamba habari zake zimeandikwa pia kwenye gazeti la New York Times la Marekani, pia kwenye Fox News, kwenye Daily Nation na ABC News. Hivyo ni vyombo vya habari vichache tu ambavyo nimevipitia haraka haraka. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kusema kweli linashtua, ni jambo ambalo linahuzunisha, na naweza nikasema kutoweka kwa mtu mwandishi kama yule ni jambo ambalo kwa kusema kweli linachafua tu, linachafua nchi. Si jambo jema.
Sasa ukijaribu kutazama mazingira ya kutoweka kwa huyu mwanahabari Stambuli, ukijaribu kutazama aina ya mazingira ambayo yamesababisha mpaka leo siku ya 17 hapatikani, unadhani nani yuko nyuma ya tukio?
Kusema moja kwa moja kwamba nani yuko nyuma ya tukio ni ngumu, lakini jinsi au the way alivyotoweka ni jambo la kushangaza kidogo, kwa sababu anasema alikwenda mpaka kwa mke wake shambani, akamuomba ufunguo, akapewa ule ufunguo, akaachana na mke wake akimwahidi kwamba kesho atarudi kesho yake. Sasa na jambo ambalo lilishtua ni kile kitendo cha mke wake kurudi nyumbani na kukuta vitu vimevurugwa vurugwa. Akasema kwamba inaonekana kama wale watu waliokuwa nao walienda kusearch, kupekua, kufanya upekuzi pale nyumbani kwake. Sasa je, ni nani aliyefanya upekuzi ule? Je, ni walikuwa na makusudio gani? Sasa ni jambo ambalo linatia shaka kidogo, kwa sababu the way alivyoonana na mke wake na kuachana pale ilikuwa inaonekana kabisa kwamba labda hakuna tatizo au friction au ugomvi fulani. Lakini sasa baadaye kile kitendo cha kukuta nyumbani vitu vimevurugwa vurugwa kunaashiria kitu fulani pale ambacho vyombo vya dola sasa ndio kazi yake sasa kufanya kwamba ni nini kimesababisha yale mambo.
Sasa Stambuli, Azory Gwanda ni mwandishi wa Mwananchi kutoka Kibiti, lakini sote tunafahamu kwamba kwa kipindi kirefu kanda ya Rufiji, Kibiti na Mkuranga kumekuwa kuna mauaji mengi sana ya viongozi wa serikali na chama, si ndio Stambuli? Na huyu bwana Azory ni miongoni mwa waandishi ambao walikuwa mstari wa mbele kabisa katika kuripoti haya matukio. Unadhani kuna uhusiano wote kati ya yale matukio ambayo sasa jeshi la polisi limeyadhibiti, kuna uhusiano wote kati ya yale matukio na kupotea kwa bwana Gwanda?
Ndio maana leo mkurugenzi mtendaji wa Mwananchi Communication Bwana Francis Nanai ameomba uchunguzi wa kina ufanyike na polisi, na akasema kwamba wanaweza wakaenda kwa IGP, kwa sababu anasema walishaenda kwa kamanda wa kanda maalumu ya Rufiji na wakamwarifu hili jambo, lakini mpaka leo siku ya 17 hawajapata jawabu. Kwa hiyo kusema kwamba nani anahusika na tukio lile, kwa kusema kweli ni kazi ya vyombo vya dola. Vyombo vya dola, polisi wana idara zake za upelelezi, na mimi nitoe wito tu kwamba basi ili sisi waandishi, kwa sababu sisi waandishi wa vyombo mbalimbali, jambo kama lile linatutia shaka, linatutisha. Kwa hiyo ili tuwe na amani, basi vyombo vya habari vyote pamoja na wananchi ambao wamesikia habari hii, tuiombe polisi basi ifanye kazi yake ili tujue Azory Gwanda yuko wapi.
Na labda sasa Stambuli, kwa kuhitimisha, tunafahamu kwamba Kibiti, Rufiji na Mkuranga sasa hivi kuna kanda maalum ya polisi. Unatoa wito gani kwa hawa askari ambao wapo kule kuhusu kupatikana kwa huyu bwana Gwanda?
Wito wangu ni ule ule kwamba kwa sababu huyu mtu ametoweka akiwa kwenye kanda ile, kanda maalumu ya polisi, ya kipolisi Rufiji kule, wafanye bidii huyu mtu tujue yuko wapi, kwa sababu tayari hofu imeshaingia kwa familia, hofu imeshaingia kwa mwajiri wake, hofu imeshaingia mpaka huku kwetu sasa waandishi wengine. Na si hapo tu, si huko tu, hofu pia au mshangao pia mpaka kwenye hivyo vyombo vya nje. Ndio maana leo ukifungua kwenye mitandao unakuta habari ya huyu mwanahabari mwenzetu zipo zimeandikwa Marekani na huko yani sehemu tofauti tofauti. Ni jambo ambalo limeshakuwa sasa kubwa sana. Kwa hiyo tutoe wito basi kwa polisi wetu pale Rufiji wafanye kila linalowezekana huyu mtu tujue yuko wapi.
Na labda sasa kwa kuhitimisha, Stambuli, kupotea kwa mwanahabari kama huyu ambaye tunaona kwamba mchango wake katika jamii ni mkubwa, kuna maana gani katika maendeleo ya nchi sasa?
Kwanza sio maendeleo ya nchi. Kupotea mtu hakuna maana yoyote kwenye maendeleo ya nchi, ni kudidimiza maendeleo ya nchi. Kwa sababu mwanahabari mkongwe au mtu mzima kama ana miaka zaidi ya 40 anatoweka tu nyumbani kwake na hajulikani alipo na vyombo vya usalama vipo, ni jambo ambalo linatia shaka. Kwa hiyo tutoe wito tu kwamba ili kuondoa hii shaka, basi vyombo vya dola vifanye kazi yake ili huyu mtu tujue yuko wapi na watu waishi kwa amani. Tunaviamini vyombo vya dola vifanye kazi na tuone matunda yake.
Asante sana Stambuli kwa uchambuzi mzuri, na mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipengele cha uchambuzi na kurudisha studio namba 1.